Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Kristo tumaini letu
Tumaini letu ni Kristo.
Katika maisha ya Yesu yote hapa duniani alikuwa anatembea kwenye mazingira ya mitego, mitego iliyowekwa na binadamu ili kuharibu kazi za Mungu. Lakini kutokana na juhudi zake za kusali mara kwa mara na kumwomba Mungu aingilie kati utume wake, kazi yake, aliweza kushinda hila za shetani mwovu na kuruka mitego hiyo yote kwa nguvu za Mungu, na hivyo kumshinda mwanadamu, kumshinda shetani, kumshinda mwovu, kwa sababu Mungu alikuwa pamoja naye. Leo katika somo la Injili tunajifunza mambo makuu matatu. Jambo la kwanza, hekima ya Mungu ndani ya Yesu. Jambo la pili, kuishi ukweli ili kupata yote. Jambo la tatu, maisha ya ibada, ufunguo wa mafanikio. Katika fundisho la kwanza, hekima ya Mungu ndani ya Yesu, tunaona Yesu anakutana na Mafarisayo, makuhani, waandishi ambao nia yao ilikuwa ni kumtega yeye katika kazi za Mungu. Na leo hii tunaona anaingia hekaluni, anawafukuza wale wote wanaofanya biashara ndani ya hekalu hilo la Mungu, nyumba ya Mungu, na anawaambia ukweli pasipo kupindisha kwamba imembidi kufanya hivyo ili kuyaheshimu matakatifu, watu wapate nafasi ya kumwabudu Mungu katika kweli. Na katika kufanya hivyo alilalamikiwa kwa sababu hekalu lile lilikuwa chini ya mamlaka ya hawa makuhani, hawa waandishi, hawa watu walikuwa wanamtega Yesu. Ndio maana wakamuuliza ni kwa mamlaka gani, wakijua kwamba Yesu hana mamlaka, lakini Yesu ana mamlaka ya huruma ya Mungu, ana mamlaka ya unyenyekevu, ana mamlaka ya upendo kwa watu wote, na mwisho ana mamlaka ya nguvu inayotoka juu mbinguni ya Mungu mwenyewe. Kwa leo hii wanataka kumtega, wamfunge kwa maswali mbalimbali. Yesu anatumia hekima ya kuweza kung'amua yaliyo ya Mungu na kuwashinda waovu, na anamshinda muovu Shetani. Hivyo na sisi tunaalikwa kwa namna pekee tutumie hekima ya Mungu ndani mwetu ili kuweza kumshinda adui mwovu Shetani. Nikisema hekima, lazima iendane na akili. Baadhi yetu tuko katika maisha ya wito wa ndoa. Wewe kama baba au wewe kama mama ndani ya familia, unaalikwa utumie hekima katika malezi bora kwa watoto wako ili wasipate mashambulizi na adui Shetani, kwa kuelimisha watoto wako, kwa kuwakabidhi watoto kwa Mungu, kwa sababu hao wanatokana na Mungu. Leo nimesikia katika nia ya misa, ndugu mmoja anamwambia mtoto wake ambaye ni mlevi, anavuta bangi, anakaa mtaani. Naomba huyu muhusika aweke hatua moja mbele. Kumwambia ni jambo moja, kumtafuta ni jambo lingine. Mungu akupe na hekima hiyo ya kwenda kumtafuta huko alipo na kumwambia hapa ni mahali pabaya. Kama umeshindwa hivyo, mtumie mtumishi wa Mungu aende kuonana naye. Ukishindwa hapo, mtafute padri. Tuna parokia nyingi sana, Katika jimbo kuu la Dar es Salaam kuna mapadri wengi sana, wamepewa karama mbalimbali. Mtafute padri aende katika mazingira hayo na kumtoa mtoto wako. Hiyo ndio hekima. Maria mama wa Mungu alipokuwa anatembea na Yesu, wakafika hekaluni, Yesu akawa na wazee wa kanisa, akawa anaongea nao. Baadaye hawa Maria na Yosefu wakaenda nyumbani, wanamwangalia mtoto yuko wapi. Wakawa na hekima ya Mungu ya kumtafuta, hawakulala hata mara moja. Wakataka kuhakikisha huyu mtoto yuko wapi. Wakaondoka wakimtafuta mtoto wao, na mwishoni wakamkuta ameketi katika kiti, anaongea na watu wazima, anaonyesha hekima ya Mungu ndani mwake. Wazee wanashangaa, huyu amepata wapi hekima hii? Baba na mama wako nje huko, wanamwambia huyu aliyekuwa jirani na Yesu, mwambie Yesu aje, tunamtafuta, tumehangaika huku na kule. Yesu anasema baba yangu na mama yangu ndio hao walioko hapa, wanaosikiliza neno la Mwenyezi Mungu. Wala hata Maria na Yosefu walimkuta Yesu mahali patakatifu. Leo hii mzazi anapopigiwa na mtoto simu, labda tunakaribia kufunga shule, unajua kesho kutwa tunafunga shule, watoto wote watakuwa huko nyumbani, pilika pilika zitaanza. Mtoto atasema mama nipeleke tuition. Mama na baba atahangaika kumpeleka mtoto tuition, ataenda kusoma na kufundishwa labda mahali ambapo mama anafahamu. Sasa mtoto anaweza kuwa mdanganyifu, akakosa hekima ile ya kimungu, akaenda maeneo tofauti na shule au darasa ambalo anafanya mafundisho. Baba anaona mtoto amechelewa, mama naye anaona mtoto amechelewa, anampigia simu mtoto, anamwambia mwanangu, mbona leo umechelewa? Baba, leo tumepewa homework ABC, imenibidi nikae kidogo, nitachelewa, naomba msinifungie nje, mwache mlango wazi. Baba anafurahi, mama anafurahi, mtoto wake anasoma kwa bidii. Kumbe mtoto amepokelea simu akiwa guest house, na mama na baba wanaamini kwamba mtoto yuko darasani. Hawana hekima, hawana busara, hawana roho ya kumtuma baba mama, nenda kamtafute mtoto. Mama anajua darasa, mama anajua mwalimu wao, anakaa tu anaamini simu. Simu zinadanganya, simu zinawafanya watu kukosa hekima, kwa sababu ndoa nyingi zimevunjika, watoto wengi wameporomoka kimaadili, watu wanahangaika kwa sababu hatujibidishi kutumia hekima ya Mungu kutafuta yaliyo ya Mungu ili kusalimisha maisha ya watoto wetu, maisha ya watu wote. Kwa leo hii Yesu anatumia hekima, anajua ni mtego huu na anawadoji, na wao wanakuwa na hofu, wanashindwa kumhukumu na anapita mtego huo. Hivyo hivyo na wewe, ili upite mtego huo, lazima utumie hekima ya Mungu ambayo amekupa wewe katika Jumapili iliyopita tulipopokea mapaji ya Roho Mtakatifu. Tumia hekima hiyo, tumia maarifa hayo, tumia elimu hiyo, tumia uchaji wa Mungu huo ili uweze kuushinda ulimwengu na kumshinda shetani. Jambo la pili ambalo tunafundishwa leo ni kuishi ukweli. Yesu alisoma mioyo ya hawa watu na kuona kwamba hata swali alilowauliza hawakujibu ipasavyo. Walikuwa wanajua kabisa ubatizo wa Yohana, walikuwa wanajua kabisa. Wanaanza kuhojiana sasa, tukimwambia umetoka kwa Mungu tutatukana, tukamwambia kwa binadamu hao watu watatuacha. Wakawa na wasiwasi, kwa wakasema hatujui, lakini wanafahamu ukweli. Leo hii katika jamii tunamoishi watu wamejawa na uongo tena uliopitiliza kabisa. Ukimchanja hata mtu hata damu yake unaweza kukuta uongo mtupu tu, kuanzia asubuhi mpaka jioni ni uongo tu. Anafika nyumbani kama ni baba kama ni mama, yani hana ukweli. Umekuwa wapi? Niko ABC, uongo tu. Akiamka asubuhi uongo tu, akienda ofisini uongo tu, akienda mahakamani uongo tu, wizi tu. Hakuna aliyo mkweli, tunaficha ukweli. Watu wanajua kabisa hii kesi ni ya uongo. Huyu mtu hakimu anamhukumu Mtu katika haki ambayo si ya kweli kabisa, uongo tu. Tunashindwa kufuatilia ukweli wa Mungu. Tunaficha maovu kwa kupewa pesa, kwa kudanganywa, na hivyo kumuumiza mtu makusudi kabisa. Hakuna ukweli wa Mungu. Leo hii tunatakiwa nasi kwa namna pekee tuseme ukweli pale ambapo kuna ukweli na tutende haki katika kweli ya Mungu. Watu wengi wameumizwa sana. Watu wengi wamekaa katika majadiliano kumuumiza mtu fulani, kama walivyokaa Mafarisayo, kumuumiza mtu fulani, kumkatalia haki yake. Na wengi wameugua kwa sababu wamekosa haki. Wamepigana na roho ya Mungu, wamepigana na mwanadamu, wamejaribu kumshinda mwanadamu, lakini wamekosa haki. Magonjwa mengi yamepatikana kwa sababu watu wamekumbatia uongo na wamethamini uongo, wameandika mambo maongo, wameandika vitu viovu ili kumdhuru mtu tu na kumpotezea haki yake. Leo hii tuishi katika haki mbele ya Mungu kwa kutenda mambo mema kwa wenzetu. Tuishi kama sisi ni viongozi. Kama wewe ni padri, kama wewe ni sister, kama wewe ni mwenyekiti wa jumuiya, kama wewe ni hakimu, kama wewe ni mwanasiasa, kama wewe ni kiongozi wa serikali, tutende haki kwa wenzetu. Tusiwe watu waongo, tusidanganye wenzetu. Kuna wengine wamepata wenzao kwa uongo, kuna wengine wamepata kazi kwa uongo, kuna wengine wamepata utajiri kwa uongo, kuna wengine wamepata mahitaji yao kwa uongo. Jamani, tuishi katika kweli. Ukweli utakuweka huru katika maisha yako. Utakuwa na amani ya moyoni, utakuwa na amani iliyotukuka ndani ya nafsi yako, na hakika magonjwa yanaondoka kabisa, kwa sababu uongo unarumbikiza magonjwa siku hadi siku ndani mwako. Siku utakapogundulika, ukishtuka ugonjwa wa moyo, ukishtuka na pressure, ukishtuka na kisukari, ukishtuka unakuwa mtu ambaye amepata na stroke na kadhalika kadhalika, kwa sababu umetunza uongo, na uongo ukifumbuka wazi unalia, unatamani ardhi ipasuke. Kwa hiyo tuachane na giza la uongo na tukafanya maisha yetu ya kweli. Ndio maana katika maisha yetu tunaoishi leo hii, tunapokwenda mbele ya Mungu tunataka tuwe wa kweli. Ukiwa mkweli mbele ya Mungu utapata ya Mungu. Maana tunamficha hata Mungu matatizo yetu, tunamficha hata Mungu mahangaiko yetu, tunamficha hata Mungu mahusiano yetu, tunamficha Mungu wa maovu yetu na kadhalika na kadhalika. Tunaonyesha utakatifu labda wakati wa Jumapili tu. Unaona kwa Jumapili anavaa nguo smart, kwa sababu leo anaenda kanisani, nguo ya heshima kabisa. Akitoka hapo uongo, uchafu, anavaa mavazi ya uhuni kabisa. Kila mtu akimwangalia anasema, hey, unaitwa na kila mmoja kwa sababu umevaa uchafu, na hivyo uchafu unakuita tena, uongo unakuita. Kwa hiyo tujirekebishe ili kuweza kuyapata ya Mungu, tunyenyekee mbele yake na kuwa watu mcha Mungu pasipo kumficha Mungu, na hakika utapata yote yatamanio katika maisha ya Ukristo wako. Jambo la tatu tunafundisha siku ya leo ni moyo wa ibada. Yesu kwenye mstari wa kwanza kabisa alikuwa hekaluni. Alijua wazi kwamba hekalu ni sehemu takatifu, mahali ambapo watu wanakutana na Mungu, na ndipo alipokutwa Yesu hekaluni. Leo hii katika jamii tunamoishi, hekalu letu sisi ni mwili wako. Hivyo tunapaswa kutunza miili yetu. Usiharibu hekalu la Mungu kwa kufanya mwili wako uishi katika uchafu, uishi katika dhambi. Safisha mwili wako ambao ndio hekalu la kwanza, ili uweze kuyapata ya Mungu. Soma neno la Mwenyezi Mungu mara kwa mara kutakatifuza mwili wako, nafsi yako na roho yako. Nenda kasali sala za jumuiya, sala za familia, sala za kanisa, kwa sababu ni hekalu la Mungu ambao ni mwili wako. Nyumbani kwako ni kanisa la Mungu. Hivyo litunze kwa kuyakumbatia matakatifu, kuyasikiliza matakatifu, kuyaangalia matakatifu, ili apenye ndani ya hekalu lako na wewe ukapate kufunguka wazi. Yesu alikutwa katika mazingira mema na mazuri, na ndio maana akaweza kuwashinda watu. Na sisi tukiwa wazembe katika imani yetu, Katika sala na maombi, hakika tunaweza kupitiwa na upepo mkali mno na kuondolewa hata katika nafasi ulionayo wewe au katika nafasi nilionayo mimi. Kwa tujitahidi kwa namna pekee tutunze miili yetu iwe hekalu takatifu la Mungu. Yesu amefanya kitu dharani kabisa kwa kuwatoa watu kwenye hekalu la Mungu. Yesu leo hii hawezi kuja kwetu na kusafisha mahekalu yetu. Sisi tunaheshimu mahekalu ambapo ni sehemu ya sala, lakini hekalu kubwa na lilo kubwa kuliko lote ni miili yetu. Tuitunze miili yetu, tusikubali miili yetu kugongwa gongwa, tusikubali miili yetu igongwe gongwe na watu mbalimbali, na hivyo kuondoa ile neema ya Mungu, kuondoa ile ishara ya Mungu ndani mwako, ili yale yote tuyatamaniyo tuyapate katika usafi ulio ndani ya roho zetu, ndani ya miili yetu. Napenda kuambia wazi kwamba neema ya Mungu inadondoka kwako na kwangu tunapoomba toba. Na bahati nzuri katika kanisa moja Katoliki la Mitume tuna baraka ya ondoleo la dhambi kupitia sakramenti ya upatanisho. Hivyo tushiriki mara kwa mara, tuna tabia kuungama mara kwa mara. Iwe ni dhambi ndogo, dhambi kubwa, ungama, takasa roho yako, takasa mwili wako, alafu nenda kumwambia Mungu lote hili, hakika utapata, kwa sababu unachokiomba kinatoka katika usafi wa roho yako, mwili wako. Hivyo unachoomba chochote kile kwa jina la Yesu, hakika unapata. Basi Mungu leo hii atufanye mimi na wewe tuwe na hekima, na zaidi atufanye tuwe wa kweli, na tuimarishe tuweze kuwa watu wa ibada kwa wingi wote katika maparokia yetu, na kuvuna roho za watu zilizopotea na kuzirudisha kundini, ili sote kwa pamoja tunapoona mafanikio wenzetu uone mafanikio yako. Unapoona yule aliyepotea amepatikana, basi uone mafanikio yako. Hilo ndio jambo muhimu katika maisha yetu. Tushikane mkono, tusiachane, tusaishane pale panapokuwa na doa lolote la kosa, ili tuweze kusimamia katika njia ya Bwana. Na sisi ambao tuna nafasi katika uongozi, basi tutende haki kwa wenzetu. Tusikumbatie uongo kuwasulubisha wenzetu, bali tukumbatie ukweli kuwajenga wenzetu, ili wakutane na Mungu katika maofisi yetu, na wawe na imani na Mungu, wawe na imani na serikali, wawe na imani na kanisa moja Katoliki la Mitume. Na kwa njia hiyo tutaushinda ulimwengu na dunia hii na Tanzania yetu hii itakuwa ni mahali pema pa kumuona Mungu katika mazingira yote. Tumsifu Yesu Kristo.